Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja na sisi sote kwa siku ya leo. Nina moyo wa shukrani kuona tena leo tunaweza kufika hapa. Mungu wetu ni mkubwa. Yeye ndiye anatulinda, anatuchunga kwa kila njia yoyote ile. Ninasema asante kwa baraza ambayo ilinikaribisha hapa. Mungu awabariki. Ninashukuru. Mungu ni mwema na mipango ni yake. Mwanadamu akipanga, kama Mungu hapange, anafanya bure. Mungu ni mkubwa. Kwa majina, mimi ninaitwa Mama Rose Mwalonde. Mimi ni Mkristo wa kanisa la CELPA Ebenezer. Mimi ni mwanafunzi wa Ibego, masomo ya Biblia ya communauté yetu ya CELPA. Mungu asifiwe sana. Tunatafuta kuendelea. Tulianza lundi, lakini wengi walikuwa hawafikia. Tukafanya tena revision kidogo na tunaendelea. Thème yetu ilikuwa juu ya ZAMIRI katika maisha ya Mkristo. ZAMIRI katika maisha ya Mkristo. Tukasema ZAMIRI ni nini? ZAMIRI ni zawadi kutoka Mungu inayotusaidia kutofautisha matendo tunayoifanya kama ni mabaya au ni matendo mazuri. Hiyo ndiyo ZAMIRI. ZAMIRI ni taa yenye Mungu anatia ndani yetu. Tukasema ZAMIRI ni polisi. ZAMIRI ni polisi, tofauti na hawa polisi wenyewe tunaonaka mubarabara. Tukisema polisi usiwazi hapa ba mubarabara, hapana. Unaweza kutoka Birere unakutana wa polisi mubarabara, unawatambuka, si unawaacha, unakuya, hautakutana wa polisi wengine. Lakini ZAMIRI ni polisi ambayo kwenye uko na uko nayo. ZAMIRI ni polisi yenye iko na mtu kila fasi kwenye uko na uko na ule polisi ZAMIRI. Tukasema kuna tofauti mbili ya ZAMIRI: ZAMIRI njema na ZAMIRI mbaya. ZAMIRI njema na ZAMIRI mbaya. ZAMIRI inatembea na Roho Mtakatifu. ZAMIRI inatembea na imani. Jina la Bwana lipewe sifa. ZAMIRI inatusaidia kuwa na upendo, inatusaidia kuwa na uchungu, inatusaidia kuwa na woga. ZAMIRI ni taa ya Mungu ndani yetu. Mungu atusaidie sana. Tukisema habari ya ZAMIRI, kila mtu ana ZAMIRI, kila mtu, na mtoto mdogo ana ZAMIRI. Nini naweza kukuambia kama mtoto mdogo ana ZAMIRI? Huko wakati mzazi unatokaka kwa nyumba, unaambia watoto msitoke pale, mwenye nitakutana alitoka pale, sasa nitakuja nakutia fimbo. Unatoka unaenda, watoto wako wanakuchungulia, mama ule mwenye anafika kule anaenda, twende kwao mwenzetu fulani, anaenda. Habata hiyo utarudia saa ngapi? Saa unarudia kama walikuwa hawayarudia. Mtoto mwenye atakuona atakimbia, mama ule anaenda jifichika. Nini yenye inatuma ule mtoto anajifichika? Ni ZAMIRI yenye iko yeye, anayua kama mzazi alimkataza asitoke.
Lakini alitoka, anajua kama alishafanya makosa. Mungu atusaidie sana. Kila mtu ana dhamiri. Tukasema habari ya wenzetu ambao waliumbwa mbele, Adamu na Eva. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, alimuumba na dhamiri safi. Dhamiri zao zilikuwa safi. Wakawekwa katika shamba la Edeni. Humo siku moja jaribu likamfikia Eva. Shetani anafika, anamdanganya. Mwendeni, mlikuwa mti yenye Mungu alikuwa anawaambia msikulake tunda hii mti. Lakini shetani alijigeuza nyoka. Anakuja kwa Eva. Juu nini hamkulake matunda ya hii mti? Eva anamjibia, Mungu alitukataza tusile matunda ya hii mti. Mungu alibakataza. Mungu alijua mkikula matunda ya hii mti mtajua mema na mabaya. Eva akadanganywa, akakata tunda, akakula. Akatoka na tunda akabebea Adamu. Adamu naye akakula. Wote wawili wakaanguka. Na walikuwa na neema ya ajabu. Kila magharibi Mungu alikuwa anakuja bavisite. Ile siku walianguka wakajikuta hawavai. Ni nini? Wakatoka wakaenda kujificha mayani. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Walizani kwenye wataenda kujificha Mungu hata waona. Wapendwa, tia mkichwa yako ya kwamba hakuna kwenye unaweza kujificha Mungu. Na uchimbe udongo uende chini, macho ya Mungu iko kule. Shuka chini ya bahari, macho ya Mungu iko na kuona. Hakuna kwenye unaweza kujificha. Mungu atusaidie na Mungu atupe neema. Wenzetu zamiri ilikuwa imekufa. Mungu anakaa iko na wewe. Ndio wanajibia tuko hapa. Mungu anawauliza mko mnafanya nini? Mko wapi? Tunajificha. Sababu gani mnajificha? Ulikula ile matunda yenyewe ulitukataza. Pale mambo ikaharibika, wameanguka. Zamiri yao ikakufa, japokuwa waliumbwa na zamiri safi. Mungu atusaidie sana. Kila mwamini ajue kuchunga zamiri yake. Tunaweza kuingia wengi kanisani, lakini sisi sote hatuko sawa sawa. Kuna wale ambao zamiri zao zimekwisha kutakaswa, wana zamiri njema, na kuna wale ambao wangali na zamiri mbaya, lakini wanaingia kanisani. Mungu atusaidie, kila mtu ajitambue, kila mtu ajue yeye ni nani. Ujue kama hata ufanye nini hauwezi kujificha Mungu. Mungu atupe nguvu. Tukaacha ile ya lundi, mardi tukaendelee. Mardi tukasema juu ya Anania na Safira. Hawa tunawaelewa sana. Anania na Safira walikuwa Wakristo wa mkanisa ya Yerusalemu. Huko Yerusalemu ndiko kwenye wanafunzi walikuwa wakati Roho wa Bwana alishuka juu ya watu kule, na watu wengi wakapokea Roho Mtakatifu. Wenzetu nao walikuwa kule wakati Roho wa Mungu alishuka, wakaketi wakasema, hii inatutia umoja, tutaishi kwa umoja. Hakuna mwenye atakuwaka tena na kitu yake personnel, tutakuwa tunachanga. Hakuna mwenye atabakia maskini. Kama ulikuwa na kiwanja yako unaiuzisha, mali yenyewe ulipata unaibeba kwa mitume. Hawa wenzetu wameuzisha shamba, wote wawili wanaingia kumwako, Jidanganya wewe wao wenyewe. Ukidanganya usiwaze unadanganya mchungaji, unadanganya mzee, unajidanganya wewe peke na hauwezi kudanganya Mungu. Wanafanya mambo yao. Hii pesa yote hatuwezi kuibeba. Tufiche kidogo na tubebe kidogo. Wote wawili wakasikilizana. Anania anakamata pesa. Anaenda na pesa, anaenda kubebea mitume. Petro alikuwa anajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Anamwambia Anania, hii tu ndio pesa uliuzisha. Ndi mwanaume akaanguka na kama. Kwa nini shetani anakudanganya? Udanganye Roho wa Bwana. Mwanaume akaanguka pale pale na akakufa. Vijana wakakuya, wanakamata maiti wanaenda kuzika. Bibi yake hajui habari. Nyuma ya saa 3 bibi naye anakuja. Wanamuuliza naye anasema uongo. Wapendwa, tuepuke uongo. Uongo inaua. Uongo ni kitu kibaya. Hauwezi kumdanganya Mungu. Hapana. Ukasema uongo hiyo unajidanganya wewe mwenyewe, haudanganye Mungu. Mungu atusaidie sana. Atupe neema, dhamiri zetu zibaki dhamiri njema kila siku itwayo leo. Mungu ni mkubwa. Siku nyingine tukazungumza juu ya Yuda Iskarioti. Yuda alikuwa nani? Yuda alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Yuda alitembea na Yesu. Yuda alikula na Yesu. Na yeye ndiye alikuwa kesie wa ile grupe yao. Lakini tuepuke kupenda pesa. Pesa ni za mzuri kama unazitumia vizuri. Ni za mubaya kama unazitumia vibaya. Walikuwa wanamuwekesha pesa, lakini kuko wakati alikuwa anazigusa amo, anatosha na hasemi. Alikuwa anawaza anaficha Yesu mwenye wako naye. Tuepuke dhambi za siri. Dhambi za siri zinaua. Mungu atusaidie sana. Na Mungu atupe neema. Wakati uko na dhamiri, hauwezi kuwa mwizi. Hauwezi kuwa mwizi. Sababu mtu kama iko na dhamiri safi, ule mtu anakuwa mwaminifu. Hata umtume kwa barabara, niuzie fanta, reste yenyewe baki atakuletea. Lakini kuko mwingine mwenye anasema nimeuza kwa bei ya hivi japokuwa bongo, kusudi apate yenye atatia ndani ya posho. Mungu atusamehe. Kungali wale watu dhamiri zao zinakufa. Yuda naye anatembea na Yesu. Tunajua jinsi Yuda na Yesu walitembea pamoja na wanafunzi wengine. Yuda anaona jinsi Yesu anaombea watu wanapona. Anaona jinsi Yesu anafufua watu. Vilema wanapata kutembea. Vipofu wanaona. Viwete. Lakini ile haikumwambia kitu sababu dhamiri yake ilikuwa dhamiri yenye ilikuwa inakufa. Mungu atuhurumie sana. Watu wengi wangali na dhamiri yenye inakufa. Mungu atusaidie shi wenye tuko humu, dhamiri zetu ziwe dhamiri safi, dhamiri njema. Dhamiri ya mwamini inaongozwa na Roho Mtakatifu. Kama hauongozwe na Roho Mtakatifu, dhamiri zako zitakuwa dhamiri za kukufa. Utakuwa unafanya vitu, unajifanyia jinsi unataka. Japokuwa dhamiri njema hapana. Dhamiri unatafuta kufanya hii, dhamiri nakwambia hapana. Usifanye hii. Roho Mtakatifu atakukataza na unaikwepa. Unasema Mungu nihurumie, siwezi kufanya hii. Lakini mtu mwenye hana dhamiri anafanya kenye anajisikia. Dhamiri mbaya anafanya kenye anajisikia. Tukamate mfano. Unakutanaka mko mulikirimba. Watu watano, sita. Mnatiaka lufaranga lwenu, mnajua tu nyi peki gisi mko sengi. Wengine hawajui. Siku mtagawanya, kila mtu alishakuwa na mil dolari, mil dolari muli yenye atabeba. Usiku unakia sikia kumlango, fungula, fungula. Unafungula mlango, banaingia mnyumba. Leta ile mil dolari. Leta ile mil dolari. Nani alisema kama mwenzake alibeba mil dolari?
Si ni mmoja wa wale mwenye ZAMIRI za kufa, alibeba zake anazitia kumfuko, lakini anapenda za mwenzake bazibebe, na mwenzake atakula fimbo na wanaweza kumkatakata na mipango, na anajua, lakini atakuwa anajitia pembeni ya ule mwenzake, yo rafiki yangu, na asubuhi yeye atakuwa wa kwanza. Bwana njoo hivi, Yesu we, njoo hivi, ijapokuwa yeye ndio aliautorize. Mungu atuhurumie sana. Wakati tunaamini Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tulinde ZAMIRI zetu safi. Tuitike ZAMIRI zetu ziongozwe na Roho Mtakatifu, sababu bila ile tutaanguka tu. Huyu anauzisha Yesu Yuda, akamuuzisha, bakamupatia vipande vya fedha 30, akatia kwa mfuko. Anaambia wakubwa wa makuhani, ngoja nitawaonyesha jinsi tutambana. Yesu anaenda huko habamuoni, haenda huko habamuoni. Yeye yule anakia fanya zile trike, Yesu anamubana. Yesu alipigwa, Yesu aliteseka, alipita mu majaribu ya mingi, na Yuda iko anaona. Wakati anaenda naona gisi wanatesa Yesu, anakuwa kwenye msalaba, ya akasikia roho inaluma, akakimbia akakamata ile makuta akaenda itupa mkanisa. Hakuikula, alienda itupa. Aliipatia kwanza wenye aliuzishaka mtu, akamwambia amferi ilishaisha, amferi ilishaisha, tulishakuuzia zamani, tulishakupatia makuta, aye tena utaturudishia makuta, hatutazikamata. Yuda akakimbia akaenda zitupa mkanisa, na akakimbia akaenda jitundika yeye peke. ZAMIRI chafu, pahali akimbia hata aende chini ya msalaba aseme Baba unisamehe, ZAMIRI zake zikamubeba akaenda jiua yeye peke. Alitubu, alitubu, hakukumbuka hata kama anaweza kutubu. Mwisho yake ikakuwa ubaya. Tuone Petro. Petro kwenye walikuwa alikataa Yesu mara tatu. Mimi simjui, mimi simjui, trois fois. Lakini ZAMIRI za Petro wakati zilitumika akasema hapana, nimemkataa Bwana wangu mara tatu. Yeye akaenda akashuka akaomba msamaha. Alisamehewa. Alisamehewa. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, tukue tunajua kujitakasa. Ukiwa kama ulifanya kitu kibaya, fanya haraka. Wende ukaone mchungaji akuombee, wende uone mzee akuombee, lakini na wewe mwenyewe ushuke kwa magoti uambie Yesu nisamehe, na Yesu atakusamehe. Mungu wetu apewe sifa. Mungu ni mwaminifu na mwema kwa kila njia. Tukamate ingine somo nipya yenye tutasema hapo kidogo leo. Tusome Mwanzo. Mwanzo sura 50. Mwanzo sura 50. Tuone mstari wa 12 mpaka 21. 20 mpaka 21. Inasema hivi: mulikusudia kunizuru, lakini Mungu alikusudia mema, ili litimie hili lilofanyika sasa, kuokoa maisha ya watu wengi. Hivyo basi msiogope, mimi nitawatunza ninyi nyote pamoja na watoto wenu. Akawahakikishia na kusema nao kwa wema. Ni neno la Bwana. Tusikie Mzee Lungere atusomee Mwanzo 37 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, Na Yakobo akakaa katika nchi ya kusafiri kwa baba yake katika nchi ya Kanaani. Hivi ni vizazi vya Yakobo. Yakobo akiwa na miaka 70 alikulisha kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na pamoja na wana wa Silipa wake wa baba yake. Na Yusufu alileta habari zao mbaya kwa baba yao. Na Israeli alipenda Yusufu kuliko wana wake wote, kwa sababu alikuwa mwana wa uzee wake. Akamfanyia vazi la rangi mbalimbali. Ndugu zake wakaona ya kama baba yao alimpenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusemezana naye kwa salama. Mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto, akaipasha kwa ndugu zake, wakazidi kumchukia. Akawaambia, sikieni, ninawaomba nyinyi, ndoto hii niliyoiota. Tazama, tulikuwa tukifunga miganda shambani, na tazama, muganda wangu ukaondoka ukasimama vile vile. Na tazama, miganda yenu ilizunguka ikainama mbele ya muganda wangu. Amen. Mpaka 7. Nimefika mstari wa 7. Asante.
Tunashukuru Mungu. Hizi ni habari za Yusufu. Tutasema leo kidogo juu ya huyu kijana Yusufu. Tuko tunasema juu ya zamiri za mwamini. Ile ndio neno tunabakilia. Zamiri za mwamini. Tunafatana vizuri? Hapa tunasoma juu ya Yusufu. Yusufu baba yake aliitwa Yakobo. Mama yake aliitwa Raheli. Kwao ni Kanaani. Na huyu Yusufu ni mtoto ambaye Yakobo alizaa na anakuwa mzee. Mtoto wa 11 wa Yusufu, wa Yakobo. Alizaliwa na baba yake na mama yake wanakuwa wazee. Sisi sote tunajua mtoto wa mwisho kisa anadeka. Yusufu akapendwa sana na baba yake. Huyu kijana alipendwa sana na baba yake. Na alikuwa anaenda chunga kondoo na wakubwa yake. Kwenye walienda. Sana naona vituruturu vyenye wakubwa yake walifanya. Anakiambia baba yake, "Papa, kwenye tulienda chungia kondoo, wenzetu walifanya hivi, wenzetu walifanya hivi, wenzetu walifanya hivi." Analeta raporo za mbaya zenye aliona hazimpendezi, zenye wakubwa yake walifanya. Mungu atusaidie sana. Huyu Yusufu kuna wakati alikuwa anabakia yeye atabebea wenzake chakula kwenye balienda chungia kondoo. Ndio kazi yenyewe balikuwa banafanya. Huyu mtoto alipendwa sana. Baba yake alimpenda sana. Baba yake akamshoneshea kanzu ya rangi rangi za kwamba marangi rangi za mingi mingi. Wakati wakubwa yake waliona jinsi Yusufu wanampenda sana, wanaona wanamshoneshea kanzu ya mzuri au hapana. Bakamchukia Yusufu. Bakubwa yake bakamchukia Yusufu. Sikia watu wa zamiri za kukufa. Wakamchukia mloko yao Yusufu juu ya kanzu yenye balimuzi. Hapakuwa banavao. Walikuwa na mavazi, lakini ile kanzu moja ikatuma wanachukia Yusufu. Ile jinsi baba yake kumpenda sana ikatuma wanachukia Yusufu. Yusufu Mungu alikuwa amempatia na ndoto. Alikuwa anampatia ndoto huyu Yusufu. Siku moja Yusufu anaota ndoto. Bako Mganda wake yake mganda ikasimama, anaona za benzake ziko zinakuwa zinasujudia ile mganda yake, zinawasujudia ndoto. Wakati alisema mnyumba wenzake, hapana, muone aka katoto, hii ni madharau gani? Ndio mtoto iko anawaza shida kwa tunamsujudia. Ile kuchukia Yusufu sasa ikaongezeka. Siku moja wako kule kupori kwenye walikuwa wanaenda fugia zile kondoo zao kule, wanajiunga, wanasema nini? Hii peti inatudharau sana, tufanye nini? Tumuue. Wanasema wamuue ndugu yao, tumuue. Mungu atusaidie, Mungu atuneemishe. Muwatu mungali hawa watu wa hivi mawazo ya hivi. Mmoja akasema hivi, bali tumuue, tumutupe mwa hii bonde yenye iko hapa, atakufia kule. Yusufu anakuya anawaletea chakula, wakamkamata wakamtupa, sema atakufia mule. Wakati arudia mmoja akamuuzisha, Wamisri wakamubeba saa mtumwa. Wakati walimufikisha Misri, Potifari mkubwa wa jeshi la Misri akamununua, akamubeba kwake, mtu wa kazi, akabakia mumwake. Wakati Potifari iko anachunguza ule kijana, iko naona kijana iko très posé, anamwambia Yusufu, mimi naona we utakuwa una contrôler hivi vyenye viko mwa hii nyumba vyote. Akampatia ukubwa mu nyumba yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kuko mwenye anaweza kuona mwingine anajaribiwa, unawaza mwenzako alifanya dhambi, kumbe ni njia za Mungu. Mungu atusaidie sana, na Mungu atupe neema tufunguke akili, sababu zamiri njema zinafungua akili ya mtu. Kijana anabakia mule mwa Potifa, anachunguza. Potifa yeye ni askari, hakukuwa askari habashindake kunyumba. Kwa wakati wanaenda kumafro, kwa wakati wanaenda sijue wapi, na Yusufu iko pale. Ona sasa jinsi shetani anatembea. Shetani anaingia ndani ya bibi ya Potifa. Bako kunyumba bo peke bawili. Kijana, mimi nakupenda sana. Mimi nakupenda sana kijana. Ninataka tuzini na wewe. Yusufu akakana akasema hapana. Lakini mwanamke akakazana. Akafika wakati anabana Yusufu, anamubania mshemizi. Mimi nataka tuzini na wewe. Yusufu iko anakataa. Yusufu anasema mroho yake, sababu zamiri zake zilikuwa safi. Nifanye je neno hili kusudi nimchukize Mungu? Zamiri yake ilikuwa inatumika. Mungu atupe neema. Mahali pote kwenye tunaweza kuwa, zamiri yetu ikuwe zamiri safi. Huko naona watu wengine anajideplace kidogo, zambi za siri kule. Hivi nitavifanyia huku habatayua. Pastor hata yuwaka, hata wazee habatayuwaka, na Bakristo wenzetu habatayuwaka. Habatayuwaka mwakuyua iko kwenye iko. Mungu hawezi kumficha kitu. Yeye yuko anakuona. Yusufu na zamiri zenye alikuwa nazo akasema siwezi kosea Mungu. Anaambia mwanamke, mama, bali niambiaka niangalie hivi vyenye viko mu vyote, lakini wewe hapana, hapana. Mama hakupenda kusikia. Anabania kiana mshemizi. Iko mshemizi ya nyuma, kumbe peti iko anafungua mabuto za ile shemizi. Alikuya itosha akajikimbilia yake akamwachia shemizi mu mikono. Mungu atusaidie sana. Mwanamke sasa aliona wanamwachia shemizi mu mikono. Ya. Akasema mwana ukiana simpati. Wakati bwana yake alifika, alishaweka ile shemizi anaificha, Yusufu alishajikimbilia. Anaambia bwana yake sasa alikuja. Unaona shemizi ya mtu wako mwenyewe uliletaka humu hii. Alitani baka humu.
Bwana yake naye anawaza ni kweli. Yusufu banamukamata, banambeba mprizo, balimtia mprizo, akabakia mule. Yusufu alipitia mateso, lakini Yusufu hakuacha imani. Yusufu hakutupa ZAMIRI zake. Yusufu alibakia tu mwaminifu mbele za Mungu. Banamutia muprizo. Gisi banatia Yusufu mprizo, mwanamke anasema itakomea moyo, itakoma. Haiwe vyenye alifanya kama ZAMIRI yake inakufa, na haiwe Mungu anamwandikia nini kusemea mtu mwingine uongo. Wapendwa, ninaendelea kuwaambia tuache kusema uongo. Uongo inaua na uongo ni mubaya. Mungu hapende uongo. Mungu hapende unafiki. Watu wengi wako wanafiki. Anajionyesha sema kisi anakupenda ijapokuwa ni mnafiki, na kukumaliza anaweza kukumaliza. Mungu atuhurumie sana, na Mungu atie dhamiri zetu kwenye mstari. Kama unajua kweli ninaamini imani yangu iko kwa Yesu. Wapendwa, tuache unafiki, tuache uongo. Mungu atupe ile neema. Yusufu wakati anaingia mprison, tena wanamfanya yeye ndio mkuu wa waprisonier. Usikiki siku anaenda anapanda cheo, banamuuzisha sawa mtumwa. Sana fika munyumba ya mwenye alimununua, banamfanya mkubwa mule, banamubeba muprison sa prisonnier. Sana fika mule tena banampatia mamlaka ya kuongoza ba prisonnier wenye bako mule. Wakati Yusufu yuko mule, hakuacha Mungu. ZAMIRI zake zilikuwa zinamwambia Mungu wangu na njoo Mungu. Anabakia mule na ba prisonnier. Siku moja prisonnier mmoja anaota ndoto. Anauliza Yusufu anatafsiri ndoto yake. Prisonnier mwingine anaota ndoto nyingine. Yusufu anatafsiri ile ndoto. Kama anajiuliza ni mtu gani huyu? Farao yeye peke akafika wakati naye ataota ndoto. Bakamwambia hivi, kuko mtu mmoja mwenye anaweza kutafsiri hii ndoto, ni Yusufu. Bakaenda ita Yusufu. Yusufu anatafsiri ile ndoto. Ndoto ya mfalme. Yusufu ndiye anaitafsiri. Miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya njaa. Mungu atusaidie sana. Mpendwa, usijidharau. Kama uko ndani ya Yesu, imani yako iko mu Yesu, ZAMIRI zako ziko safi, ujue kama uko mtu wa juu sana. Usiangalie wenye wako na pesa za mingi. Pesa haziseme kitu mbele za Mungu. Anaweza kuwa na pesa na ni mfu aliye hai, sababu mtu mwenye ZAMIRI zinakufa na tembeaka na ni mfu aliye hai. Wakati alitafsiri hizi ndoto, tena cheo ingine ikapanda, bakamfanya ministry. Balimuuzisha mtumwa, anakuwa prisonnier, kisha anakuwa ministry. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaweza yapitia majaribu na haukufanya dhambi. Yusufu hakufanya dhambi. Mungu atusaidie sana. Wakati moja Yusufu alishapandishwa cheo, si njaa inakuwa huko kwao kwenye alitokaka Kanani, bakubwa yake banakuya, utatembea mbio sasa zinaenda bako banatafuta chakula, wanafika pale, anawapatia chakula, anawaachia makuta, wanarudia na makuta zao na chakula. Wakati ingine wanafika, Yusufu akajitambulisha, anawaambia mwende muniletee na baba yangu. Na ile wakati Yusufu ndiye alikuwa anaangalia chakula yote ya Misri, yote yeye ndiye alikuwa anaangalia habari ya chakula. Banaleta Yakobo na wale watoto yote banakuya banaikala kule. Yusufu alibapokea vile Kuuzishiwa na bakubwa yake havikumwambia kitu. Wapendwa, muangalie zamiri safi gisi zinatembea. Angekuwa mwingine wa zamiri ya kukufa, na ile siku wakwe ya kwanza hawangebeba na mbegu moja ya muhindi, angebarudisha, murudie, haiko nyinyi mniuzishaka. Lakini aliangalia, hakupendaka ajitambulishe kwao, akashania kila mtu saki na franga zenye walikuwa wanaleta, bakaenda banazishania mwa zile masaki, banafika kunyumba banafungula. Kila mtu franga zake ziko musaki ya chakula yenye alibeba. Mungu atuneemishe, tufanane na wale waliotutangulia. Wapendwa, huyu kijana Yusufu ninasikiaka kumfurahia sana. Wakati ndugu zake na baba yake walifika pale, akawapokea, akawaweka. Yusufu, hii mateso yenyewe ilimbebaka Misri, ilituma anasaidia taifa lake na ilituma anasaidia jamaa lake. Hakukamataka ile kinyongo kusema bakuwa yangu sibali niuzishaka bakanitupa bakanibeba huku nikakuwa saa mtumwa. Hapana, hakuwaza hivyo. Yeye zamiri zake zilikuwa safi. Wakati aliwaona akasema, jina la Bwana libarikiwe, ni ndugu zangu hawa. Akaenda kuambia mfalme, familia yake ikakuya, akaichunga mzuri, akawalisha, akafanya kila kitu kwao, akawapangisha ndani ya nyumba za mzuri. Sasa ingekuwa wewe ndio ndugu yako walifanya vile, ungefanya nini? Huko nakutana leo mjamaa, watu wakivurugana tu kidogo, na hakuna mwenye atasalimiaka mwenzake, na mwenzako anaweza kufa na njaa na uko na pesa. Mwenzako anaweza kufa na njaa na uko na chakula. Zamiri zako zinakufa. Zamiri za huyu kijana zilikuwa zamiri njema, hakuhesabia ile yote yenye ndugu zake walimtendea. Aliwapokea na akawachunga. Wao sasa zamiri zao ndio zilianza kuambia, Mungu wewe, ona tulitafutaka huwa ndugu zetu, ndugu yetu, kama tuko wapelevu. Pale zamiri zao zilipashaka tumika, walipashwa sikia ndani yao kale ka uchungu. Mungu atusaidie sana, tusiwe tunalipa mabaya kwa mabaya. Hata mwenzako anaweza kukukosea, hata harudie kukuomba msamaha. Mpendwa, samehe ule mtu. Sisi tuna tabia, tunavaa mwili, na kila wakati unaweza kutana unafanya makosa, lakini utaenda piga magoti, unaambia Yesu unisamehe, nilifanya kifulani unisamehe. Yesu alishakatala kusamehe mtu? Yesu anasamehe makosa yetu, na juu ya dhambi zetu Yesu alitoka mbinguni akaitika mateso, alijishusha, akafika kumsalaba, wakamtundika. Wakati amekuwa msalabani, mbele akate roho akasema yote imekwisha. Ni dhambi zetu zilituma Yesu anatundikwa. Sasa ndugu yangu, mwenzako akufanyie ya kidogo hivi, inakuwa jaribu. Na salamu ukimwona munjia unapitia yako huku na mwacha anapita. Unasikia ndugu yako alishagonjoa mnyumba, akufie kule, akufie kule. Na uko na pesa zenyewe unaweza kumsaidia hata kumbeba kwa mganga. Uko na hiyo kama zamiri zako zinakufa. Mtu mwenye ana zamiri safi anajua kusamehe. Mtu wa zamiri safi anajua kusamehe. Sababu vingine tutakuwa tunavitupa hivi. Labda alifanyaka hivi na hajui. Labda alifanyaka hivi na haujui. Sasa wewe Mkristo, ndugu yako anakufanyia makosa, haumsalimi yake tena. Na labda ule mtu alikuwa hayaokoka, utamuokoa namna gani kama Mkristo?